Anayekuita Mkombozi. Yesu aliteswa msalabani kwa ajili yetu, ndiye anayekuita
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
Sawa. Wimbo ya pili shambani. Sawa.
1, 2, 1, 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusimame ili tuanze ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa wema, neema na rehema zako ambazo Mfalme umetukirimia hata kutuwezesha kuona siku ya 9 mwezi wa 8. Baba, ni kwa neema yako tu. Na hivyo mbele zako tumekuja tukitubu na kuomba Bwana utusamehe, ututakase, tuhurumie Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tukubali jinsi tulivyo, kubali hata ibada hii Mfalme wa rehema aweze kuwa manukato mbele zako. Asante kwa watumishi wako ambao Bwana umewezesha kufika malangoni pako, hata na wale walio njiani kuja mahali hapa Bwana, harakisha nyayo zao ili tukaenende kwa umoja na pamoja. Chukua nafasi ya kwanza Bwana kwa kila tendo, kwa kila jambo, na kilele cha yote sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupate wimbo wa kuanza ibada yetu.
Wimbo wa kwanza nambari 122. 122. Baba mwingi wa rehema, umetenda ukombozi, tulivyo nyayoni mwako, tupe msamaha wako. La, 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 la. Tu, tu, tu. Baba. Mbili, mbili, jamani, 222. I'm sorry, 222. 222. Correct. La, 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 la. Baba mwingi wa mapenzi, umetenda ukombozi, tulivyo nyayoni mwako, utupe msamaha wako. Mwana bora, neno hai, Bwana kuhani nabii, tulivyo nyayoni mwako, utupe uzima wako. Uhalifu ifayo, tulivyo nyayoni mwako, mioyo ifunguke kwako. Mungu Baba, Roho Mwana, usiyetambulikana, tulivyo nyayoni mwako, utupe neema yako. Asifiwe mpa vyote, asifiwe kwetu sote, asifiwe na kwenu juu, Baba, Mwana na Roho tu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Salimia jirani aliyeketi karibu nawe, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana kabisa. Siku ya leo ni siku ya Talanta Week, ambapo ni kilele chetu ama kilele cha Talanta Week. Kwa hivyo karibuni sana na mjisikie huru katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akae nanyi.
Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia habari na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Twarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Nawaambieni ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimemkosa Mungu na nimekukosea wewe pia, sistahili hata kuitwa mwanao. Kanisa, tukisema kwamba tuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, na atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote: Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, tujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Bwana Mungu wetu milele. Tushirikiane wimbo wa furaha sehemu ya 8.
Nitaingia nyumbani mwake kwa kusifu, nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha, amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha, amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha.
Katika hali ya kusimama tupate zaburi ya siku.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Zaburi yetu ya siku yapatikana 24, tutasoma kwa kujibizana. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani, dunia na wote wakaao ndani yake.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu upate kuingia.
Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu upate kuingia.
Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Utukufu na Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni hivyo. Amen. Tukae kwa ajili ya somo la kwanza na la pili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena kanisa. Somo letu la kwanza linapatikana katika Wimbo Ulio Bora mlango wa 8 mstari wa 5 hadi wa 7. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ni nani huyu ambaye kutoka nyikani akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu. Uliona utungu aliyekuzaa, nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Na hili ndiyo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Somo la pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25 kuanzia 14 hadi 30. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingi. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingi. Naye vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija nikangalipata ilikuwa iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hilo ndilo somo la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kwa usomaji mzuri wa masomo hayo. Mungu awabariki sana. Napenda kuwakaribisha ladies, wamama, ili tukaweze kumtukuza Mungu kwa nyimbo, kisha waume mjiandae, alafu watoto wafuate. Karibuni wamama, tumsifu Mungu.